Kwenye picha ni mbunge wa Kilolo Justin Nyamoga akitoa pole kwenye msiba wa mume ambaye anadaiwa kuuawa kwa kupigwa na rungu kichwani. Mke adaiwa kumuua mume kwa kumpiga na rungu kichwani. Mimi naitwa Mohamed Ngangambe. Karibu sana, hii ni Mwanahabari Digital. Jeshi la polisi mkoani Iringa linamshikilia Aurelia Kalolo mwenye miaka 40 akituhumiwa kumuua mume wake Willard Ngamema kwa kumpiga na rungu kichwani katika kijiji cha Ukumbi wilayani Kilolo. Mkazi wa kijiji cha Ukumbi wilayani Kilolo, Aurelia Kalolo mwenye miaka 44 huko Iringa anashikiliwa na jeshi la polisi mkoa huo akituhumiwa kumuua mume wake Willard Ngamema kwa kumpiga na rungu kichwani. Akisimulia tukio hilo, mtendaji wa kijiji cha Ukumbi Mariamu Kaduma amesema alipata taarifa za mauaji hayo siku 2 zilizopita saa 9 usiku. Amesema alipofika nyumbani kwa wanandoa hao alikuta mume ameshauawa na hivyo kupiga simu polisi huku akimshikilia mtuhumiwa huyo. Mmoja wa majirani ambaye hakutaka jina lake liandikwe amesema wanandoa hao walikuwa na ugomvi tangu asubuhi. Jioni mwanamke alitaka kumpiga mume wake na rungu, tukasuluhisha. Akaondoka na kwenda kirabuni kunywa pombe. Kumbe usiku aliporudi akachukua tena rungu na kumpiga mume wake ambaye amefariki, amesema. Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Alan Bukumbi amesema upelelezi juu ya tukio hilo bado unaendelea. Akizungumza kwenye msiba huo, Nyamoga amesema chuki, hasira na visasi ndani ya ndoa vimekuwa vichocheo vya ukatili na mauaji kama ilivyotokea kwa familia hiyo. Inaumiza na kusikitisha. Hali hii ni hatari kwa sababu familia ambayo ilipaswa kuwa mahali salama inatokea mauaji. Tuzungumze. Oya. Nakuja babu. Inaumiza na kusikitisha. Hali hii ni hatari kwa sababu familia ambayo ilipaswa kuwa mahali salama inatokea mauaji. Tuzungumze. Tushirikishe wazee, viongozi wa dini na watu wenye hekima. Tukiwa na migogoro ya familia, kupigana, kuuana sio sawa, amesema Nyamoga katika taarifa yake hiyo. Wewe una maoni gani katika hili? Migogoro ya familia ina athari kubwa sana kwenye hii jamii. Hii ni Mwanahabari Digital.